Afrika, na sisi ni wakubwa.
Hizo kitu cha Sunday.
Na ukosefu wa Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, waandishi, yatakwenda kupoozesha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Cha Sunday hizo kitu cha Sunday alifunga goli mbili.
Wakishiriki Azam.
Nanyi tieni dua Simba Sports yende kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Semeni inshallah.
Inshallah. Sisi tunatakiwa timu iwakilishe nchi, mradi tu mkafanya vizuri.
Vipi kuhusu
Inshallah tutakwenda kufanya vizuri na naamini kwamba tutapambana.
Kwa nini haudhani kama Azam wakienda huko mambo yatapoza wakienda huko?
Nimesema Simba ni klabu kubwa. Kukosekana kwa Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutakwenda kupooza. Sio mimi, CAF wenyewe wameshazungumza.
We
Kwenye vilabu sasa hivi wenye mashabiki wenye vibe katika bara zima la Afrika wako Tanzania ni Simba Sports, na wenyewe CAF mashahidi wametoa tunzo kwetu. Kweli sio kweli? Sasa endapo inapokosekana timu yenye mashabiki bora kwenye mashindano, mashindano yanaweza kuwa bora. Tieni sema dua, semeni inshallah tuweze kupata nafasi ya pili.
unamwongeleaje Ndo Kamili amefunga magoli mawili?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika Simba. Na mimi siku zote naamini kila mchezaji aliyekuwa Simba ni mzuri. Shida ni muda tu na kupewa nafasi kwa vijana. Tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Amefanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Amewaaminisha vijana wanaweza. Amewapa nafasi na vijana wameweza. Na hii ndio sifa vijana wa Tanzania. Ukiwapa nafasi wanakwenda kuonyesha alichokuwa nacho. Lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba wamenituma tumuombe radhi mchezaji wa Simba Shomari Kapombe, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wamekwenda kumkosea na kumvunjia heshima.
mashabiki wa Simba. Yaani kwenye hao mashabiki wa Simba Dr. Mo hayumo.
Ni mchezaji ambaye tunamheshimu, ni mchezaji ambaye ana kalba kubwa katika Simba, ni mchezaji ambaye huwezi kuzungumzia mafanikio ya Simba takriban miaka 5 bila kwenda kumzungumzia Shomari Kapombe.
Sahihi.
Nimtake radhi sana mdogo wangu kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Tumsamee mwana Simba aliyepotoka. Kwenye football kama maisha, kuna siku unaweza kaamka ukacheza vizuri na iko siku kaamka ukacheza vibaya. Mwenye akili timamu huwezi kumkataa mchezaji wako kwa sababu siku ya mechi amecheza chini ya nini? Ya kiwango. Mpira umevamiwa.
Lakini pengine ametoa maoni yake kulingana na mechi ilivyokuwa mechi moja.
Nani huyo?
Dr.
Nani?
Mohamed Hamisi.
Yeah.
Dr. Mohamed Hamisi.
Kuna maoni na kuna kusema. Nenda karudieni klipu vizuri. Mimi sijamtaja mtu, kumbe unamjua.
Mbona ipo tu hiyo inajulikana.
Nimesema kwa niaba ya mashabiki wa Simba tunamuomba radhi mchezaji wetu Shomari Kapombe kwa hiki ambacho kilichotokea baadhi ya mashabiki wa Simba kwenda kusema ovyo katika vyombo vya habari. Mpira umevamiwa.
Ndio.
Mpira umevamiwa
Una maana gani kusema mpira umevamiwa?
na watu ambao si wa mpira wataki kukubaliana na matokeo ya mpira. Moja, ukiwa mtu wa mpira lazima ukubaliane na matokeo ya nini? Ya mpira. Iko siku ujue timu itashinda, na iko siku ujue timu itafungwa, na iko siku ujue timu itafanyaje? Itasuruhu. Na iko siku ujue mchezaji atacheza vizuri, na iko siku mchezaji atacheza vibaya. Kazi yako shabiki ni kusapoti. Na unapotaka kutoa maoni yako, basi busara na hekima ifanyaje? Ukuongoze. Sasa leo unasemaje? Unaweza kukaa katika TV namna ambavyo Shomari Kapombe performance alionyesha kwenda kumwomba radhi. Lakini kwa busara, kwa hekima, mwanachama wa Simba mwenye kadi 05268, wana Simba wamenituma kwenda kumuomba msamaha Shomari Kapombe.
Idadi yao wana Simba ni wangapi?
Wamenituma wana Simba wengi.
Wote au wengi?
Hiyo content nzuri.
Kuna muda ni kweli mpira ni mchezo wa hisia. Kama unashindwa kwenda kuzizuia hisia zako kwenye football, iko siku unaweza ukaingia jela kwa sababu ukaenda kufanya maamuzi ambayo hayana maana katika familia.
Hapo sasa kwa kwenye kutoa maoni. Dr. Mohamed pia ametoa maoni yake kuhusiana na swala la uongozi wa klabu ya Simba, akidhani pengine sasa kwa hali inayoendelea ndani ya Simba inabidi mwenyekiti aje.
Mwanachama wa Simba, kwanza sifa ya mwanachama wa Simba lazima ajue katiba ya Simba. Simba inaongozwa kwa katiba.
Sahihi.
Mwanachama una haki, ukiona kiongozi hafai kafate katiba. Huwezi ukamtoa kiongozi wa Simba kwa kutumia magrupu ya WhatsApp. Huwezi ukamtoa kiongozi wa Simba kwa kashfa. Huwezi ukamtoa kiongozi wa Simba kwa WhatsApp au Facebook. Simba anaongozwa kwa katiba. Nataka niwafundishe jambo moja tu, wakasome katiba ya Simba ibara ya 23.
Unasemaje?
Ambayo inasemaje? Tusaidie kidogo.
Shehe, nataka niwafundishe wakafanye vurugu.
Atusaidie, tusaidie tu.
Ah, iseme.
Nimesema, na hii inaonyesha huyu aliyezungumza si mwana Simba, katiba ya Simba haijui.
Iseme.
Hivi leo wewe lazima tuzungumzie ukweli, namna ambavyo watu wengi wanapiga kelele attack management ya Simba, si ndio? Umeona jitihada za kikatiba zinafuatwa kuondoa madarakani. Simba iongozwe na katiba. Shida nanyi waandishi wa habari mnawapa vipaza sauti waropokaji.
Sawa, maoni ya mtu yanaheshimika.
Maoni ya mtu yanaheshimika.
Nenda kasome. Unajua sio wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kupambana Simba ipate nafasi ya pili. Mimi nafikiri imada bora tuiue baada ya kuchukua nafasi ya pili tuje kuzungumza.
Sahihi. Kwa
Lakini kikubwa niwaambie tu wana Simba, Simba inaongozwa kwa katiba. Simba inaongozwa kwa katiba.